Na takriban Wapalestina 110 wameuawa mjini Gaza katika kipindi cha saa 24 zilizopita baada ya mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Israel kwenye eneo la Jabalia lenye kambi ya wakimbizi. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa afya wa Hamas, huku Israel ikiwa haijasema lolote juu ya shambulizi hilo licha ya kwamba imekuwa ikisisitiza kuwa operesheni zake zimeyalenga maeneo ya magaidi. Hayo yanajiri wakati ambapo nchi za Ujerumani, Uingereza na Ufaransa zimetoa wito wa usitishwaji wa mapigano ili mateka zaidi waachiwe huru na pia misaada ya kibinadamu isambazwe maeneo mbalimbali ya Gaza. Katika hatua nyingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa usiku huu kupiga kura juu ya azimio jipya la kutaka kusitishwa kwa haraka mapigano yanayoendelea Gaza kwa miezi 2 sasa, wakati huu ambapo waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amezuru nchini Israel. Tangu kuanza kwa mapigano mjini Gaza Oktoba mwaka huu kati ya kundi la wanamgambo wa Hamas na jeshi la Israel, takriban watu 20,000 wameuawa, wakiwemo Watanzania Clemence Mtenga na Joshua Mollel ambao walienda kujiendeleza kielimu kwa njia ya vitendo kwenye sekta ya kilimo huko nchini Israel.